Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa ameipongeza Tume ya Ushindani nchini FCC na klabu ya Simba kwa kumaliza mgogoro wao na kusisitiza vilabu vingine vya soka kuiga mfano huo ili kuleta maendeleo ya michezo ya mchezo wa soka nchini. Ijumaa Aprili 16, 2021 akiwa bungeni jijini Dodoma, Waziri Bashungwa alizungumzia mgogoro huo wa vikwazo vilivyoibuka katika mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba, akisema huenda ukamalizika Jumatatu Aprili 19 wakati Tume ya Ushindani FCC itakapokutana kwa mara ya tatu na pande zinazohusika. Kabla ya Waziri Bashungwa kutoa kauli hiyo bungeni Jumanne Aprili 13, 2021, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter alielezea kusikitishwa kwake na FCC akidai kuwa uongozi wa klabu hiyo na FCC wanafanya vikao na baada ya kumaliza wanaandikiwa barua ya kuwataka waanze upya mchakato. Jana Jumamosi Aprili 24, 2021 kupitia ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Habari, Bashungwa ametoa pongezi alipotembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo cha shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kilichopo Kigamboni, Dar es Salaam. Na vikaribisha vilabu vingine kushirikiana na serikali ili kuendana na dira ya serikali na maelekezo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kutaka sekta hii kutoa ajira kubwa sana kwa vijana na kuchangia kwenye pato la nchi, amesema Waziri Bashungwa. Bashungwa ametumia nafasi hiyo pia kuipongeza timu ya Simba kwa kufikia hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika, huku akiwasihi wa Tanzania kuonyesha uzalendo wa kuiunga mkono timu hiyo inayotangaza nchi ya Tanzania kimataifa na kupitia kauli mbiu ya timu hiyo ya Visit Tanzania, yani tembelea Tanzania katika jezi zao. Jina langu ni Naomi Godfrey, usisahau kusubscribe Extra TV.